Limefika kule juu. Sasa likishafika kule juu na mwanaume akajua kwamba pendo lako liko juu, anaweza akafanya lile kosa la kidunia kwamba ana hata ukitaka kununua gari si una test kama ina breki, gia zake zinaingia sawa, sijui nini. Wanaume wanapenda test. Kwa anaweza akamwambia binti, kani we to. Sasa binti yeye tayari ameshafika 100%. Anasema mimi ni wako. Mimi ni wako. Anafungua mageti, madirisha, kila kitu. Hajui kwamba hilo ni kosa kubwa ukimfanyia mwanaume. Mwanaume kisha mruhusu akatesti gari, kalitoa kwenye yadi, akatembea kilomita, kazunguka, akilinunua shukuru Mungu. Akilinunua shukuru Mungu. Kwa hiyo wewe nyie ambao mlianza ukampa katesti alafu mpaka leo mmeoana, mshukuru Mungu, mtolee na sadaka. Haya majamaa huwa yakitesti yakaenda yakafanya raundi, hayarudi. Yakirudi mshukuru Mungu sana, kwa sababu yeye akisha testi gari asilimia kwenye 100 zinashuka. Ndio maana nashangaa kadiri mnavyokaa kwenye uchumba asilimia za mwanaume zina. Alikuwa anakusalimia asubuhi, saa hizi anaweza kukusalimia mchana saa 6. Kadiri mnavyokaa alikuwa anakusalimia, siku moja inapita, kesho ndo wewe ndo unaanza kumsalimia. Umeamkaje? Mbona hujanikumbuka? Pendo. Na wengi wanaume wameoa wake zao asilimia zikiwa 40 kutoka juu. Ndio maana kuna wengine mpaka wamekatisha. Yeye kwake mali aliyotoa sio issue, kwa sababu zinaposhuka kwako si ajabu zikawa zinapanda kwa mwingine. Wanaume, ulioa ukiwa na asilimia ngapi? Wale waliokuja na wake wanatamka kwa sauti 100. Lakini moyoni anajijua kwamba no, ilikuwa hivi, niahirishe hivi. Ndio maana unakuta wanaume anaweza kamsaliti mke wake mbele ya kanisa. Pale pale mchungaji anataka kuwafungisha ndoa, jamaa anamsaliti mwenzake hapo hapo. Kama mama kamekaa kama malaika kaliko sahauliwa wakati Mungu anaumba, yani kamekaa pale. Lakini jamaa anakasaliti hapo hapo. Anapita malaika mwingine anashangilia, anatikisa kidogo na kiambu. Unashangaa mwanaume anaanza kusema, ai, yani hizi haraka hizi, yani nisingefanya haraka, huyu ndio. Huyu hajaishi naye, lakini yuko anaangalia kiumbe kingine anasema, Mungu ameumba jamani. Lakini sio wenzetu. Wamama wakipenda wana uwezo wa kulimaintain pendo. Mfano hata akapata mtoto wa kwanza, yeye ndo anaongeza 110%. Akapata wa pili 120. Akapata wa, yani spidi za kukupenda zinaongezeka kwa sababu yeye ameshafika kwa stage. Hana usafiri mwingine wa kuendelea. Wenzetu hawana shida. Shida iko na sisi. Ndio maana juzi nikasema mkiona nashughulika sana na wanaume, najua mwanaume akipondo akakaa sawa, familia inaweza kukaa sawa kabisa. Ni mara chache sana baba akiwa amenyoka alafu mama akasumbua. Hao ni wachache, semi wanakosekana maana shetani hajafa. Lakini asilimia kubwa sisi ndio shida. Ndio maana hapa nikisema tutengeneze kimashine, machines, kama zile za airport. Halafu tuseti kwamba aliyewahi kusaliti ndoa yake akipita hapa mashine ziwe zinalia te te te. Tuseme ukweli, ni watu gani mashine italia sana kati ya wanaume na kina mama? Kuna wanaume mpaka mashine sio tu kwamba itapiga kelele, lakini itapiga kelele na kuzima. Yaani kuna watu mashine yenyewe itasema, hey, nani amepita hapa? Hey, yaani huyu ni too much. Kama umekaa na your husband, muulize, my husband, ungeweza kupita? Anasemaje? Angeweza kupita? Au mume wako anasema achana na Mgogo, anaongea maneno ya kishamba. Hebu kama umekuja ni your husband, mwangalie body language ya macho inavyoonyesha atavuka, au unasema kwa kweli mchungaji, navyomuona my husband havuki, macho yamejionyesha. Mama shida itafanyaje? Itakufa kabisa. Ndio maana niliongea siku moja nikasema, maana sasa hivi wameanza kugundua mashine mbalimbali, lakini hii wanaikwepa na sijajua kwa nini. Sasa hivi wamegundua kuna miwani ukivaa, ukisema uongo tu inatoa taarifa kwamba anachosema sio kweli. Wamegundua miwani pia ukiendesha gari ukifumba macho kidogo hivi unasikia huko wake up, wake up. Wameseti kule. Kwa hiyo hata ukifumba macho tu kidogo tu kiune gari linatembea ukafanya hivi unasikia tu wake up, wake up. Wameconnect miwani na kuna nani kule. Sasa sio kwa nini wanashughulika na vitu vingi hivyo? Wameacha sehemu muhimu. Waitakiwa hiyo waifunge. Kila anayeoa anakabidhiwa mashine inawekwa mlangoni. Yaani ukisaliti iwe inapiga king'ora ile kama kile cha fire, kwamba nyumba inaungua. Yaani ile inapiga maya wa, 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 ili mwenzako aliye ndani ajue tu jamaa. Kuna watu wasingeingia ndani. Angesema mama, leta chakula hapa nje, kuna kaupepo. Anamwambia ingia ndani hapa, unasema hapana, kuna kaupepo. We, hii Julai kuna baridi. Sasa hapana. Na nasikia tu kaupepo kanani hapa, leta chakula hapa. Ingia twende tulale. Ah, huko ndani kuna joto. Nitolee hiyo nani hiyo godoro ndogo ndogo. Anajua alichokifanya, lakini hawafanyi. Ndio maana siku moja niliwaza ujinga. Ujinga, sijui kama nitapata wanachama wajinga wenzangu. Ujinga niliowaza apostle ni huu. Nikasema kama Mungu angekuja aseme na nataka nikarabati, niliwaumba sawa, lakini kuna vitu mnaviona havijakaa, mmevitumia havijakaa sawa, mnataka nifanye marekebisho. Nifanye marekebisho. Mimi nikamwambia, ningemwambia bwana, mi kuna mahali napendekeza ujinga wangu sasa. Nikasema nitamwambia Mungu, naomba viungo vyote, mikono, mini, macho, pua, viwe vya kuchomeka. Yaani nikitaka kwenda mahali, kama nataka vyote, nichomeke vyote. Kama sina uhitaji wa kwenda navyo vingine, niwe nachomoa na viacha nyumbani, naenda na hivyo vingine. Kama sasa unaona shida ya Wakenya. Umeona shida ya Wakenya? Umewaona Wakenya walivyo na matatizo. Sasa wameshaenda mbali ambako mimi sijafika. Unajua, nilishasema Pastor Tumaini rafiki yangu, mdogo wangu, nilishasema hawa jamaa ukizaliwa tu Kenya form 6.
Kuzaliwa tu Kenya form 6. Sasa mnakoenda, mimi ndo niko naenda huko. Mbona mnataka kuhariri mafundisho yangu? Sasa labda niulize kaswali in polite way. Ni kiungo gani ambacho ungekuwa unamsaidia mwenzako akiache anapoenda? Kabla hajaondoka ungeomba kiungo gani kitunzwe kwa freezer? Mguu, mkono, masikio, pua, meno. Hawa watu wako apostle hawa wanaenda mbali. Mnongoneze mwenzako basi, kama uko na husband na nani, umwambie mimi ningeomba hiki kibaki, ningeomba hiki nitunze kwa freezer, ili hata ukienda safari mwenzako ana amani, ana amani. Yani hata ukichelewa kurudi sawa, ukiwahi haya, ukikaa wiki sawa, maana najua usalama upo. Kitendea kazi kimefungiwa wapi? Kwa freezer. Umeona ujinga nilivyokuwa nawaza? Huu si ujinga kabisa. Lakini sasa bahati mbaya unaishi na watu ambao hukuumba wewe. Yaani wewe ulikuwa na matarajio. Yaani kwamba nataka mke wa hivi, mume wa hivi, sinani wa hivi. Alafu ndio ukakutana na kiumbe tofauti kabisa na yule aliyekuwa kwenye akili yako. Ndio maana hicho ndicho kinachokusumbua. Amen. Uliye naye unajaribu kumfananisha na yule aliyekuwa kwenye mind, unakuta huyu ni mwingine kabisa. Hebu niulize swali. Najua kuna watu mmekuja na wake zenu na waume zenu. Kwa hiyo napouliza swali jifanye kama wewe halikuhusu. Yani jifanye hili sio la kwako kabisa. Yani kausha kama vile nauliza habari za nguruwe msikitini. Yani ujione kabisa wewe halikuhusu. Na wala usionyeshe dalili kwamba umelielewa. Jifanye hujalielewa swali. Kwa kausha. Uko tayari? Uko tayari kukauka? Kwamba hilo halikuhusu. Ujinga kabisa huu hauwezi kunihusu mimi. Si ndio?
Unavyoona huyo mwenzako uliye naye, unayekaa naye, ndio yule alikuwa kwenye mindset yako, au moyoni unasema, pastor, kama kuna watu walichemuka duniani ni mimi nilichemuka. Nilibeba kiumbe hiki, nilibebwa na kiumbe hiki ambacho kwa kweli sio yule aliyekuwa kwenye mindset yangu. Nimesema ukauke. Yaani unajisemea tu moyoni. Amen. Kwa sababu kwenye matarajio yako yalikuwa ni makubwa, ulikuwa na ndoto, ulikuwa na vision, lakini kumpata mtu wa ndoto yako ndio shida. Fikiria, ulikuwa unawaza kupata mume atakuwa mkarimu, hatakuwa mchoyo, alafu umekutana na huyo choyo. Yaani kukupa fedha paka kusimange na maneno makali makali, kukupa fedha mpaka uombe. Yaani amekaa kama mashine ya ATM, mpaka ubonyeze uingize password na nini ndo zitoke cha cha cha. Kwa sababu mwanaume mwenye akili hasubiri mke aombe. Mwanaume mwenye akili anampa pesa mke wake akizipata. Yaani akizipata anamwambia tu 20,000. Yaani keep it kwa matumizi mbalimbali. Unajua kwa nini tunawapa wake zetu hata wasipoomba? Mungu amewapa akili ya ziada. Mungu asingeleta msaidizi ambaye ana akili ndogo kuliko wewe msaidiwa. Lazima awe na akili ya ziada kuliko wewe. Najua wanaume mtakataa, lakini kiukweli nikikupa evidence utanywea tu. Akili ya wamama, Mungu alishawapa akili ya ziada ambayo haipatikani shuleni, haipatikani popote. Ni born in, yani ni inazaliwa ndani. Ndio maana nawaambia mwanamke yeyote aliyewahi kuzaa, hata kama hajazaa ni kwa bahati mbaya, lakini wana akili. Hawa ndio maprofesa wa kwanza duniani, kwa sababu anaanza kukafundisha katoto kutoka zero. Saa nyingine anakasemesha. Pastor Tumaini amepangusa tumbo, alikuwa ananipa signal. Anakasemesha katoto hata kakiwa tumboni, na kakisha zaliwa mwanamke anakubali kuwa kichaa. Kichaa mnafahamu? Mwenda wazimu miaka 3. Mwenda wazimu ili aka katoto kakae sawa. Mama na digrii yake na masters yake na diploma yake na cheti chake cha standard 8, lakini atakuwa mwenda wazimu miaka 3. Ndio maana unaweza kumkuta mama ameshikilia katoto, hakaongei, hakafanyi nini, ndio kamezaliwa kana siku 2 3, lakini kale katoto kanapewa full information ya baba yake. Kamebebwa kwenye baby show taulo, kanaambiwa baba yako yuko kanisani, wana maombi, baba yako. Katoto kana baki. Unaweza ukiwa nje ukafikira naongea na mtu, ukagonga hodi humu, unaingia ndani unakuta aliyekuwa anaongea naye ameingia chumbani wapi? Kumbe ni aka anakasemesha, ulale natengeneza uji. Anakaimbisha nyimbo wakati akawezi sema baba, sema dadi, sema dadi. We unatoka ulikotokea huko Nairobi, sijui uliko na mikutano yako, unafika pale nyumbani unakuta katoto dadi. Sasa anaongea. Mshukuru profesa huyu. Profesa huyu amekapeleka shule, ndio maana kanaongea, kanaimba. Anaweza kawa yuko kwa anatembea, wanaimba nyimbo hazina manoti.
Amekachumia maua barabarani huko, flower amekata, amekapa, kanaimba nyimbo. Step za mama ndio beat. Mama kisimama kanampiga kichwani, anaharibu muziki. Kanavuta nywele, aendelee. Wanaimba, yani mama amekuwa chizi kabisa. Chizi. Yaani katoto anakashikia na makopo, wakimaliza kunywa maji anakapa, kanachezea makopo, kanadondosha, anasema unadondosha, unadondosha. Anakaokotea, anakapa, anakachumia maua, wanachuma chuma maua kama machizi barabarani, anakapa, wana nini, paka mtoto wako anapata akili na ufahamu. Profesa amehusika. Hiyo kitu wa baba tukubali, hatutaweza. Hatukijitahidi uwezi. We mke wako anakuwa anakuambia shika mtoto tu nisonge usima. Unaona sima inachelewa. We bado. Bado kwani umeshika moto hapa? Si umeshika mtoto wako? Yaani unataka ukarushe rushe tu katoto kidogo mkabidhi. Karushe rushe mkabidhi. Kubaki. Wa baba mko hapa. Unakumbuka mara ya mwisho kuogesha mtoto wako? Unakumbuka mara ya mwisho kumtoa alipo nani hii, alafu msafishe ukabadilisha nguo na nini akina nini hii? Wewe ndo kwanza ukimshika unasema kuna harufu nasikia haiko sawa. Nenda kwa bafu sasa, haiko sawa. Kwani hii harufu kaweka mke wako? Mami, mtoto na kama ni kama ameharibu. Sasa kama haribiana. Ndio maana niliwaambia habari za mwanaume mwenzetu ambaye hakujua thamani ya mwanamke. Mama amechelewesha chakula tu lunch. Akasema wewe hufai. Hey, lele, nenda kwenu. Hey, mama akasema okay, akakunja tunguo twake kaenda. Wakati anaenda, katoto kadogo kakampa advertise kale ka mwisho mwisho, kakampa trailer ya movie kwamba uone mama anachokifanyaga usipokuwepo. Kakasema daddy, tayari. Tayari kitu gani? Huku. Kwenda kukaangalia, kamekata keki. Sio ya birthday wala sio ya nini. Kamekata. Daddy akaba, katoto katasema daddy, why are you crying? Sasa hapana, siri. Sasa unalia? Sasa asiri, unalia. Kumbe anashangaa hii kitu hajawahi. Anakaogesha kwenye dishi, amebadilika sura kabisa. Katoto kanajiuliza, mbona mama tunaogeshana humu tunaimba na nyimbo, huyu kuna shida gani? Na kale kengine kanakofuata kakaona mdogo wake ana enjoy kuogeshwa na baba yake, yeye kenyewe akajawahi kuogeshwa. Kana kenya kasema daddy, nini? Na mimi na Akasema we we we. Sasa unamzuia mtoto asitoe salio, ibaki humo. Mwisho huyo baba akasema huu muziki siwezi. Sijawalisha uji bado, sijawaraza bado, sijawaogesha bado, muziki ndo huu. Akaita tukutuku, weka ndani, kimbilia mama yao. Kamkuta mama yake yuko anaenda, akasema unaenda wapi? Sio umesema niende nyumbani. Akasema wewe, yani mimi nikufukuze wewe, mimi nitakuwa na akili gani nifukuze wewe? Mimi I was joking. Akasema unavyoniona mimi unafikiri sina akili sana. Wewe ni mtu muhimu pale nyumbani. I can't do that. Mama kashangaa tutoto tumeshika miguu. Mama njaa. Wamama wana huruma. Wamama ni vile tu kwamba hatuna kitabu cha dini cha kuingiza watu mbinguni, tungewapa cheti. Mwende. Lakini sasa kwa kuwa hatuna, pambaneni na hali zenu. Amen. Nilichotaka kusema ni kitu gani? Kuna love ambayo ulikuwa unaitarajia kutoka kwa mwenzako, lakini bahati mbaya huioni. Na bahati mbaya mwanadamu anapitia vipindi viwili ambavyo kubali kataa.
Lazima kuna wakati mtapitia kwenye ndoa yenu. Kuna kipindi pendo linakuwa kwenye piki. Yaani mnapendana. Yaani hata usipomwona mwenzio unakosa amani. Ukila peke yako chakula hakishuki. Ukilala kama vile mijitu na kuzomea. Yaani unatamani mpaka unampigia simu. Weni weni unataka kujua narudi lini, narudi. Yaani unampenda mwenzako. Yaani hata mkitoka mahali mnashikana nini, mkila apple mnaanza moja ka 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 ka. Mkimaliza mnachukua lingine ka ka ka. Yaani mkinywa soda mnasema tuanze moja. Unakunywa ngwe ngwe ngwe, unamweza mwenzako nga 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 nga. Yaani mnapendana. Yaani kama juisi wote mmechomeka mirija mle. Huyu inakuwa kwenye peak. Lakini usifikiri litakaa hapo. Halikai hapo, kuna cycle. Kuna wakati unaliona hilo. Hilo ameanza kula hapo peke yake. Hilo ameanza chakula, unakuta anasema mimi chakula tayari, umebaki wewe pale. Sasa huyu aliyekuwa ananisubiri sio yeye. Linaenda. Lakini likishuka usifikirie litakaa huko chini. Kuna wakati tena litarudi wapi? Sasa kuna watu likiwa chini ndio hapo wanataka kutafuta divorce, wanataka si kukimbia, wanataka kufanyaje? No! Hicho ndio kipindi cha kumaintain love. Ndio kipindi kama ulikuwa umtoi out, mtoe out pendo likiwa chini ili mkulirudishe. Kama ulikuwa uleti zawadi, ndio kipindi cha kuleta zawadi. Kipindi likiwa kwenye piki, hata usipoleta zawadi, wewe ni zawadi yake. Hata msipotoka hapo nyumbani kwake ni bichi.
Yes.
Lakini kile kipindi ambacho unaona linashuka ndio kipindi tafuta hela mwende Mombasa. Kwenda kulimaintain. Out ndio ziwe nyingi.
Hallelujah.
Kamchomee nyama mara kwa mara.
Hallelujah.
Kwa sababu ndio kipindi unataka kulirudisha likae hiki. Maana kuna kipindi likishuka unaweza ukaanza kujiuliza maswali. Hivi nilianzaje kubeba kiumbe huyu? Hivi nilikosa kabisa kabisa ndio nikabeba huu mzigo huu? Ujue pendo limefanyaje? Limeshuka. Mtavipitia hivyo vipindi.
Ndio vipindi ambavyo unaweza kuchanganyikiwa, lakini usichanganyikiwe, ni mapito. Kuna wakati pendo linakaa sawa, kuna wakati chini. Hivi mmewahi kujiuliza kilichomfanya Adamu amwache Eva aende peke yake kutafuta matunda nini?
Adamu amwache Eva aende peke yake kutafuta matunda nini?
Yawezekana lilikuwa limesha shuka. Wewe unafikiri kipindi Mungu amemleta tu, unafikiri alikuwa anazunguka peke yake Eva? Walikuwa wote chuma hili, chuma lile. Lika he. Eva yuko peke yake. Nyoka akasema uko na nani? Mwenyewe. Jamaa yuko wapi? Amelala hapo kwa mti. Kwa hiyo kumaintain pendo ndio kibarua. Kulifanya pendo lenu lisichuje ndio kazi. Ya, muda unakimbia sana. Ngoja tuende pointi ya pili. Pointi ya pili, matarajio ya huyu mwenye ambaye anaingia kwenye ndoa. Alitarajia moja, tumesema pendo kwamba litadumu. Pili, heshima. Unajua moja ya vitu ambavyo wanandoa vinawasumbua, kuheshimiana. Wanandoa wengi wanakuwa na madharau. Anamdharau mwenzake mpaka mwenzio anajisikia vibaya. Umewahi kuona unaongea na mwenzako alafu yeye ana chat? Unajieleza, yeye yuko. We, naongea na wewe nakusikia. Kikutana tu mama tukorofi kana kuzaba kofi. Pa, naongea na wewe. Kengine ndio kananyang'anya simu kanaweka huko, nisikilize. Kwa sababu tumetofautiana. Wanaume ni watu wa shortcut, mambo yote shortcut, short, short, short. Eleza, maliza, kata. Go direct. Sinai. Wanawake ni watu wa full information. Anataka taarifa kamili. Ndio maana nilikuwa nawaambia wakati tuko na pastors, mwanaume hata ukisikia taarifa yote hiyo, ukisikia short inatosha. Ndio maana ni wanaume wachache wanaosomaga magazeti yote. Wanasoma title tu. Raila maandamano. Okay. Ruto akataa maandamano. Amegoma, huyu jamaa akagoma. Nini bei ya unga imepanda. Hana shida. Lakini wa mama amekataa. Anaandamana. Why? Kwa nini? Apate taarifa. Wamama ni full information. Ndio maana mama anaweza akashangaa mtu akidondosha yai pwa. Mwanaume anasema oi pole, anaenda. Mama atakaa hapa. Yalikuwa mengi au ilikuwa ndio hilo hilo? Ilikuwa la broiler au la kienyeji? Ilikuwa hata kajue ulikuwa unaenda kuuza kwenda kula, atoke na taarifa full. Ndio maana mnaweza mkaa mnasikiliza taarifa ya habari, mtangazaji anaongea lugha ambayo na mama naisikia, lakini bado haijakamilika, kwa sababu mwanamke anamwamini mume wake kuliko mwanaume mwingine yote duniani. Unajua mwanamke wako anakushangaa uchukui fomu za urais, uchukui fomu za ugavana, uchukui fomu za, yaani naamini wewe unaweza kila kitu. Ndio maana kuna vitu mwanaume ukifanya, mke unaweza ukaona wewe unasema sina, wewe unasikia. Ndio, lakini fafanua. Wewe ndio nakuamini kuliko wale. Amen. Ndio maana ni mara chache mke wako akachagua rais ambaye wewe umemkataa. Anakusikiliza, anasema tumpe nani? Raila Ruto. No, kwa hapa tulipofikia tunamhitaji huyu huyu kweli eh? Ya, na mimi nitampa.